Prophetic instruction, following prophetic instruction.
Amen.
Huku kwa Mungu kama hujui, kuna instruction watu wanapewa.
Aha.
Na kadri ya vile unaanza kutembea na Mungu, utaanza kuelekezwa.
Ah. Amen.
Either Mungu mwenyewe akuelekeze, either nabii akuelekeze, either mtu fulani akuelekeze, lakini iwe ni Mungu anakusaidia.
Aha. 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 Oh yes.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
So kama for example you are coming from a family ambao mlifinyilia watu, mlitesa watu, mlisongesha mipaka ya watu, mlifinyilia, mlichukua mali za watu, mkafinyilia watu. So unaweza kuwa tu uko hapa, ukiwa unakaa hapa, unaona mtu hapa, unasikia roho ikisema ama unasikia kuhimizwa tu, unaweza kujua kama ni Mungu anaongea kulingana na level yako. Lakini usikie ndani yako Mungu anakuambia saidia huyu, saidia huyu, shika huyu mkono.
Aha.
Amen. Uliza kama huyu ako na kazi. Na tukitoka ibada tu unamfuata, unamuuliza, sister, una kazi? Anakuambia sina kazi. Unamwambia kuna mahali nimesikia kuna kazi, nipatie namba yako nitakupigia. Amen.
Amen.
Kupitia hiyo prophetic instruction na kumsaidia, ile kufinyiliana mlifinyiliana kwenu, wewe unakombolewa.
Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Prophetic instruction. Wakati hakuna ibada haina prophetic instruction. Hata leo tukimaliza, Mungu lazima apeane instruction.
Amen.
Amen. Na ukifuata hiyo, unaweza kuwa unafuata ukombozi wako.
Amen. Ah. Amen.
Jifundishe saa zote kusikia huyo mtu wa ndani yako ndani yako.
Aha. Amen.
Huyo wakati unasikia msukumo, unasikia imizo.
Aha. Aha. Aha.
So jifundishe kutii yule Mungu ako ndani yako.
Amen. Amen.
Akikwambia fanya kitu, fanya.
Amen.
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 Pokea neema ya kutii unabii na utakwenda kukombolewa kwa jina la Yesu.
I receive. Amen. Amen.
Amen. Number 7, giving offering and sacrifices can overturn oppression.
Amen.
Kutoa sadaka na dhabihu inaweza ikamaliza kufinyiliwa kwa mtu. Kuna watu wanaweza kujifungulia hapa pasipo na kuombewa na mtu.
Amen.
Na ndio maana kuna watu huwa wanashangaa, wao hakuna kitu, hata wakiombewa hakuna kitu kinatoka kwao, lakini wanasikia maisha ikibadilika.
Amen.
Kuna uwezekano hiwe ni wakati unatoa dhabihu yako, giving yako kwa madhabahu inaweza ikavunja kufinyiliwa.
Amen.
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 Na ndio utakuta wale watu wanapenda kutoa sana kutoka kwa mioyo yao, wacha kuhimizwa na mchungaji. Yaani yeye anatamani kutoa, anataka kutoa. Mtu wa aina hiyo, kuna vifungo huwa vinavunjika vunjika sana katika maisha yake. Na wao wenyewe wanajua, hata mimi bila mimi kuwaelezea, they know about it.
Amen. Aha. Amen.
Wanaweza wakaconfess.
Aha.
Amen. Wale watu ambao wako na roho ya kutoa, anatamani opportunity kutoa, anaweza toa hata wakati hatuna ibada, unaona sadaka tu zake.
Amen. Aha.
Huyo mtu ukimwangalia utaona kuna vifungo vingi sana vinavunjika katika maisha yake.
Amen.
Ninakuombea kwa jina la Yesu, giving ikufungue.
Aha. Amen.
Maandiko inasema mali ya mtu, Proverbs 13 verse 9 or verse 8 somewhere there. Mali ya mtu inaweza ikamuokoa.
Aha.
Mali ya mtu, matoleo ya mtu, fungu lake la 10, sadaka yake.
Aha.
Amen.
Amen.
Ukifanya kazi hapa kanisani, kuna mahali unaweza ukakombolewa. Kuna mama alinunua I think maua moja ama sijui alifanya nini hapa, lakini baadaye akakuja akatoa testimony ya kwamba ile kitu alifanya kwa hii madhabahu, kuna muujiza ulitendeka, mwingine ukatendeka, mwingine ukatendeka. Amen. Na sisi watu wa kutoa, hiyo tunajua inakuanga hivyo.
Amen.
The more we give, the more we are delivered.
Amen. Methali 13 mstari wa 8.
Inasemaje?
Utajiri wa mtu waweza kukomboa maisha yake.
Utajiri wa mtu unaweza ukakomboa maisha yake. Zile vitu Mungu amekupatia unaweza ukamtolea na kifungo ikakwisha.
Aha. Aha.
Na kwa hivyo kuna watu wengi sana huwa wanakombolewa wanapomtolea Bwana sadaka.
Amen. Amen. Amen.